Mimi nikwambie wewe Ruku, ulikuja hapa ukaleta vita ya Wambeere na Wameru hapa Chicago, ukapiganisha Wameru na Wambeere, Wameru wakaondoka. Jamii zimeishi pamoja miaka yote, Wambeere, Wameru, Waembu, Wakikuyu, we are one people. Miaka yote tumeishi pamoja. Sasa unazunguka hapa unaambia Wambeere wachukie Wakikuyu, na wewe bibi yako ni Mkikuyu. Kama unataka tupasue hii mlima, fukuza bibi yako kwanza, si ndio? Si ndio? Si yeye anasema tugawe mlima, ati Wakikuyu waachane na Wambeere? Wewe show us by example. Bibi yako ametoka Ngecha, Limuru ni Mkikuyu. Kama kabisa Kasongo ameconvince wewe ya kwamba ndio arudi, lazima tugawe mlima, na wewe umekubali kutumiwa na Kasongo tugawe mlima. Bibi yako ni Mkikuyu. Kabla uambie hii Wambeere wachukie Wakikuyu, wewe fukuza mama afunge virago arudi kwao Limuru, wewe utafute Mbeere ulete nyumbani ya kuwa bibi yako. Harambee! Hii mtu ni fala si fala? Wewe pana ibisha Wambeere. Hiyo ni ujinga kiasi gani? Ati unaambiwa na Ruto tugawanya mlima wewe. Ati waachane Wambeere, waachane na Wakikuyu. Waende wapi na hao watu wameishi pamoja miaka yote? Si Wambeere na Wakikuyu ni nyumba moja? Tunaweza gawa na mtu? Wewe ukienda kutafuta Mkikuyu akuwe bibi yako, huku wanajua Wakikuyu ni mbaya. Saa hii umeshikana na Kasongo, umekula pesa ya Kasongo. Hata siku ya campaign huyu mama senator ulikuwa unaishi yeye hapa, si ni Mkikuyu? Mbona huku tafuta Mbeere? Wewe wacha hiyo ujinga mkiwa na Soprano.